Unajua watu hawaelewi, sio kwamba mafuta ndio yamebeba muujiza wa mtu.
Mwana Has_Billion, miongoni mwa vitu ambavyo vinachanganya sana watu ni Mwamposa kutumia mafuta. Tulisikia juzi Cassian alikuwa anakataa hicho kitu, akasema mafuta, mafuta, upako nini, mpaka kuna baadhi ya watu wakahisi kuna masuala ya Freemason ndani yake. Wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye nadhani pia unaamini kwenye baadhi ya vitu ambavyo vinazungumzwa. Swala la Mwamposa kutumia mafuta, upako nini limekaa vipi kitumishi?
Kwanza swala la mafuta niseme tu kwamba ni kibibilia. Mwamposa yuko sawa, anakwenda kibibilia, kuna mistari mingi kwenye Bible. Na pia ukiangalia mtumishi wa Mungu Daudi, Samuel, tukianza na Sauli. Sauli kuna vitu ambavyo walikuwa wanavitafuta na mfanyakazi wao wakiwa wawili, lakini walipofika sehemu fulani wakawauliza watu, hivi hakuna nabii kwenye hii nchi? Wale watu wakasema kuna nabii yupo. Sasa Sauli na yule mfanyakazi wakasema okay, basi mtuelekeze tuende kwa huyo mtu. Walipofika pale kwa huyo mtu, Samueli alichokifanya alimwambia, sikia Sauli, wewe Mungu anakwenda kubadilisha historia yako. Lakini naona kitu alichokifanya cha kwanza, number 1, Samueli ni kumuanoint mafuta. Na hakuna mtumishi yoyote ambaye unamjua wewe mtangazaji ambaye anamtumikia Mungu hajapakwa mafuta. Hata mimi mwenyewe hapa nimepakwa mafuta.
Kwa hata Cassian ambaye anahubiri amepakwa mafuta
Amepakwa mafuta. Amepakwa mafuta kabisa.
au kuna mafuta tofauti? Mafuta ya kupakwa, ya kupewa huo utumishi wenu na mafuta ya kuponya watu.
Unajua ndugu mtangazaji, mafuta tunayotumia ni mafuta ya mzeituni. Mafuta ya mzeituni. Na ile inakuwa ni ishara, point of contact mbele za Mungu. Kwa hiyo hakuna mchungaji yoyote wala mtumishi yoyote unayemjua wewe hajapakwa mafuta. Na ukiona mtu anaifanya kazi ya Mungu hajapakwa mafuta, anafanya kazi bure. Anafanya kazi bure. Maanake hata wale waumini wake watateseka sana.
Sasa okay.
Nikupe mfano. Kwa mfano, angalia huduma za mitume, angalia huduma za manabii, au angalia tu watumishi ambao wanapinga mafuta. Hata ukiangalia huduma zao, zimezorota. Kwa nini? Wanapingana na agizo la Mungu. Swala la mafuta ni agizo la Mungu. Mbona wao wanatumia mafuta? Kama wewe ni mchungaji hutumii mafuta kanisani kwako, lakini mbona ulipakwa mafuta? Kwa mimi naweza nikasema kwamba huyu jamaa Cassian yeye ataongea maneno mengi kwamba Mwamposa ni Freemason, au anatumia nguvu za kiganga. Tumuulize huyo Cassian, mbona Mwamposa huyu naye msema wewe amewahi kukusaidia kupitia Makonda? Huyo Mwamposa unayemsema wewe Cassian, unamsema kwamba labda ni Freemason, anatumia nguvu za kichawi, anatumia nguvu za kiganga. Mbona fedha zako umezitumia wewe wakati umeugua, una hali mbaya? Mwamposa ndo alifanyika baraka kutoa fedha ukatibiwa ukapona. Mimi huwa nasema hivi, kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji. Hizo ni kelele za chura. Yeyote unayepinga mafuta, I say bado huna knowledge. Twende kwenye Biblia. Mafuta ni Mungu kabisa ameagiza. Kwa mfano, mtangazaji, kuna mahali ambapo Yesu mwenyewe, Yesu ukisoma Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza na kuendelea, kuna mahali ambapo wakati Yesu wakati anapita pita anafanya kazi yake, wanafunzi wakamwona mtu ambaye ni kipofu haoni, lakini kitendo cha Yesu alichokifanya kutema mate, akachukua udongo akamwekea yule kipofu kwenye macho yake. Mimi hapa Chandaro, mimi hapa nikifanya hivyo watu wataanza kusema maneno mengi. Hebu sisi tunajifunza wapi? Tujifunze kwa Yesu. Tujifunze kwa Yesu. Yesu alitumia maji, Yesu alitumia mate kumfungua, na Yesu alitumia vitu vingi sana. Sisi hakuna kitu ambacho tunakifanya ambacho Yesu hajatumia. Ametumia vitu vingi sana. Na tena kuna vingine Yesu alitumia, sisi hatuwezi kutumia. Kwa mfano, mimi niteme mate hapa, nichukue udongo, nimpake mtu ambaye haoni. Dunia hii dunia ambayo ina mambo mengi.
Anaweza akasema ni movie imetengenezwa hii.
Nakwambia hivi, sio movie. Wataanza kusema yani huyu jamaa kama ni Freemason, ni Freemason aliyekubu. Wakati tunajifunza kwa nani? Hebu tujifunze kwa Yesu. Yesu alifanya vitu vingi. Na mpaka Yesu anasema hivi, mtafanya vitu vikubwa zaidi ya hivi. Nakwambia, na hakuna kazi ya Mungu ambayo haina maelekezo. Kwa anachokifanya Mwamposa yuko sawa kabisa. Swala la mafuta, sijui swala la maji, ni kibiblia, ni kimungu. Angalia, Ukisoma habari za Mwanzo unapata habari kwamba Roho wa Bwana alitulia kwenye vilindi vya maji. Sasa kuna watu ambao hawasomi Biblia. Wengine unajua wanajaji mafuta, wanajaji maji kwa sababu Biblia hii hawasomi. Hii Bible.
Tukija hapo kwenye vilindi vya maji, hebu tuweke sawa, of course.
Tuweke?
Tuweke sawa kidogo hapa.
Bible inasema hivi, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa. Umeelewa? Tena utupu, na giza lilikuwa juu ya dunia, ulimwengu. Lakini ukiendelea pale anasema kwamba Roho wa Mungu akatulia kwenye maji. Maana yake kwenye maji, mwanangu, hakuna mtu ambaye anaweza kaishi bila kunywa maji. Hakuna mtu, yani bora umeme ukosekane kuliko maji. Na ndio maana hata umeme wenyewe, umeme unategemea maji. Ili tuwe na umeme tunategemea maji. Kwa hiyo ili mambo yabadilike tunamhitaji Mungu. Lakini pia Mungu ni Mungu wa maelekezo. Mungu ni wa maelekezo.
Mafuta ni sehemu ya maelekezo.
Hata mfalme Naamani mwenyewe pamoja na ufalme wake alipomuona Elisha, Elisha alimpa maelekezo. Alimwambia nenda kajichovye. Nenda kajichovye mara 7 kwenye maji. Kwenye maji. Maji ni yale yale, lakini maji yamepewa maelekezo. Unajua watu hawaelewi. Sio kwamba mafuta ndio yamebeba muujiza wa mtu. Yale mafuta yametamkiwa kitu.
Okay.
Yametamkiwa nguvu ya Mungu. Hayo hayo mafuta ya mzaituni unaweza kutumia wewe mtangazaji, yasifanye chochote. Kwa sababu mafuta hayana nguvu. Yaani mafuta yatakuwa na nguvu kwa sababu ya yule mtumishi amepewa agizo. Amepewa agizo na Mungu. Maana ana cha kusema kwa ajili ya watu wengine. Kwa sababu kile ambacho amekibeba sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya jamii, ni kwa ajili ya ulimwengu, ni kwa ajili ya dunia. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Mwamposa anafanya kazi ya Mungu. Wewe unayemkosoa unaharibu. Unaharibu sana.
Kuna baadhi ya watu ambao ni watumishi wa Mungu hawatumii upako kama amini, hawatumii mafuta kama unavyozungumzia swala la Paul Cassian. Wale wana tatizo lolote labda kufanya hiyo kazi ya kimungu bila kutumia mafuta?
Mtumishi yote ambaye hatumii mafuta, naweza nikasema tu kwamba hakuna shida yoyote, wako sawa, hakuna shida yoyote. Unajua, ndio maana nikakwambia mwanzoni kwamba kila mtumishi unayemjua wewe amepewa maelekezo na Mungu. Mimi kinachonishangaza ni kitu kimoja. Mungu amesema hivi, tafuteni ufalme wangu, hao mengine mtazidishiwa, ombeni nanyi mtapewa. Sasa kila mtumishi unayemjua wewe kuna kitu ambacho ameambiwa na Mungu, ameelekezwa na Mungu. Wewe na mimi mtangazaji hatujui kwamba mtumishi wa Mungu yoyote unayemjua wewe kuna kitu ambacho amembebeshwa na Mungu, hatujui. Na hatujui Mungu amemwita katika viwango vya namna gani. Kuna mwingine ameitwa kwenye section ya uponyaji. Kuna mwingine ameitwa kwenye jua amebeba nini? Amebeba hatima ya mtu kumvusha kwenda sehemu nyingine.
Kwa hiyo Mwamposa hana tatizo.
Swala la Mwamposa ana tatizo kutumia
Watu kusema ni Freemason hakuna shida.
hawa wana ukisema
Hawa watu wanaosema kwamba ni Freemason tuachane nao.
hawa wanaosema Freemason, hata mimi wameshaniita majina mengi sana. Hawa wanaosema Mwamposa ni Freemason, hawa wanatumia nguvu za kiganga, hawana kazi ya kufanya. Hawana kazi ya kufanya. Hawana kazi ya kufanya. Unajua mtu kama una kazi ya kufanya, huwezi kupambana na watumishi wa Mungu. Nakwambia kweli. Halafu unaweza ukashangaa kwamba okay, unaweza ukashangaa kwamba hawa ambao wanamjaji Mwamposa kwa mabaya, ndo wa kwanza kwenda pale kuombewa.
Umeongea mambo mengi sana kiukweli. Mimi natamani tu kufahamu watasaidika vipi watu, watakupata vipi kwa wale ambao labda wamependa ulichokiongea na natamani sana kufahamu wanakupata vipi.
Ya labda wewe ambaye utapenda kunitafuta, nikutajie tu namba ya simu hapa 0673009075.
Umetaja kwa haraka sana.
0673009075. So 60 90 75.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.